Tuko na 10 designers na 30 models. Kwa I'm happy kukuza vipaji vya watu na wao kujipatia ajira na fursa na kutambuliwa katika fashion industry. And I'm happy to see others designers wanakuja kunisupport, Mama Said Dalus, Mustafa Sanari ambaye ni baba yetu, Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, BASATA, TAFCA. I'm happy. Kutokana na kazi zangu ninazozifanya za ndani na nje ya nchi, vijana wengi wamekuwa inspired na mimi na kutaka kujifunza kupitia kwangu. Kwa hiyo nikasema na mimi nirudishe fadhila kwa jamii yangu, especially wasiojiweza, wenye mahitaji na wenye mahitaji maalum kama viziwi, walemavu ambao wamekosa support, wamefungiwa ndani, wamefichwa, hawaonekani. Kwa hiyo nikasema let's do this, kuwasaidia na kuwatambulisha katika jukwaa la mitindo, kwa sababu unapozungumzia sanaa ina wigo mpana. Sanaa na matawi yake, unazungumzia nywele, unazungumzia makeup, unazungumzia nguo, muziki. Ndio maana tunapofanya fashion tunajumuisha watu wote sasa wa sanaa na matawi yake. Kwa hiyo watu wenye ulemavu wanaweza, wako kama sisi, tofauti ni maumbile tu, lakini wana akili kama sisi pia. Karibisha, hii training ni bure kabisa, haulipi chochote kile. Training ni free for 3 months. Na hii nimekuwa nikifanya mwenyewe tangu 2018 mpaka sasa hivi. That's why nahitaji support niweze kufikia Tanzania nzima. Tumefikia mikoa michache ambayo nimehitaji tayari, lakini tukipata support tutafikia Tanzania nzima, tutafanya kitu kizuri. Vijana wengi wataepukana na ile mentality ya kusubiri kuwamalize chuo waajiliwe, au kwamba nimemaliza darasa la 7 siwezi kufanya kazi, siwezi kujiajiri, wakati unaweza ukafanya, yani kujiajiri kupitia sanaa yako. Sanaa ni kazi. Nchi yangu kwanza.